Mjini mambo ni mengi, mambo hayaishi, hasa kwenye uga wa kimichezo. Ndio maana watu wengi tumeichagua michezo kwa sababu mambo yako mengi ambayo hayaishi. Leo kuna hili, kesho kuna lile. Kubwa zaidi, mnyama Simba hapo jana ametangaza rasmi kurejea kwenye uwanja wa KMC baada ya kuondoka akitimkia Meja Jenerali Isamuhyo. Mambo yamekuwa mengi, mashabiki wa Simba wana yao ya kusema, lakini pia mashabiki wa Young Africans wana yao ya kusema, kwa sababu tunafahamu wao bado wanautumia uwanja wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani. Mengi yameendelea kujitokeza. Tuko hapa na Dossa Dos Santos, yeye atuambie kwanza maamuzi ya Simba kurejea kwenye uwanja wa KMC, lakini mapokezi wa mashabiki wenzake wa Yanga namna yalivyo, yeye anasemaje? Dossa, kwema?
Kwema, niko njema.
Uko vizuri kabisa?
Ijumaa leo mambo ni mazuri, Mungu ametuongoza kila hatua kwa kila nia.
Ya, umetoka msikitini,
Hivi sasa tunaendelea kunufaika na pumzi ambayo ametupa.
mambo mazuri.
Njema sana, tukaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya. Afya ndio itakufanya mimi niwe na Salome, Salome awe na mimi.
Ya, kweli.
Salome. Kuna mdau mmoja nimemsikiliza, nimemwangalia, anasema Dossa funguka kwa Salome.
Anasema Dossa, acha kujibana bana.
Dossa unampenda Salome.
Naona mwambie
Na mimi namwambia aendelee kuwa karibu na Mtanange TV.
atashuhudia mengi.
Mwisho wa siku atajua mwisho wangu mimi na Salome ni upi.
Sawa Dossa. Dossa, twende kwenye hili story kubwa ni kuhusiana na Simba kutangaza rasmi kwenye michezo ambayo imesalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa watautumia uwanja wa nyumbani wa KMC. Yani watautumia uwanja wa KMC kama uwanja wa nyumbani wakiondoka Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao waliutumia kuanzia mwanzoni mwa msimu hadi hivi sasa. Mechi ya mwisho wamecheza pale Isamuhyo dhidi ya JKT, wenyewe wakaondoka na alama 3. Mapokezi yako kwenye hili kwanza Dossa yakoje?
Niwapongeze Simba. Niwapongeze sana Simba. Mimi nimeelewa Simba ni kitu gani wanachokihitaji. Mimi nafahamu Simba ni kitu gani wanachohitaji kwa sasa.
Unafahamu Simba?
Ni kitu gani wanachohitaji kwa sasa?
Kitu gani Simba wanahitaji?
Simba wanahitaji kukaribia ubingwa.
Simba wanahitaji
Kukaribia ubingwa.
Mtu anaweza kujiuliza sasa, kukaribia ubingwa na Meja Isamuhyo na KMC pia inakuwaje?
Watu wanapaswa kuelewa mechi za mwisho hizi zinahitaji sana umoja, nguvu na mshikamano. Umoja, nguvu na mshikamano. Leo Simba anakwenda kutoka Meja Jenerali Isamuhyo anakuja KMC, means kwamba uwanja ni rafiki kwa mashabiki wake. Uwanja ni rafiki kwa watu wake. Lakini lengo la Simba ni kuwasaidia mashabiki wao kuingia kwa wingi uwanjani. Sababu tuwe wa kweli, umbali wa kutoka Posta, umbali wa kutoka Mbagala mpaka kule Mbweni ni mrefu mno.
Parefu.
Kwa hiyo mimi Simba nimeelewa sana kwenye hiki kipengele. Wanataka kuambia wanachama wao, mashabiki wao, huu ndio muda wa kuungana. Huu ndio muda wa kuwa pamoja. Lengo la pili ni kutaka kuwatia pressure Yanga. Na kila mtu anajua, Simba wenyewe wanafahamu kwamba hivi sasa timu yenye pressure ni Yanga. Na pressure ya Yanga imeletwa kwa sababu matokeo walikuwa wanayapata. Tunashinda lakini hakuwa performance hairidhishi. Lakini juzi tu Yanga ametoka kumfukuza mwalimu. Ile ni pressure. Kwa nitampataje? Ni lazima nimkaribie.
Unamfuata pale pale.
Nitampataje? Ni lazima nimtishie. Utamtishia sasa ndo kama vile anatoka kule alipotoka na kuja pale KMC.
KMC.
Kwa hiyo mimi nimeelewa Simba kwenye engo hiyo. Lakini Mtanange, waambie watazamaji, watu wako kwamba uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo si tu Simba kuondoka pale, hadi JKT ataondoka.
Hadi JKT?
JKT pia ataondoka. Ni uwanja ambao upo kimkakati hivi sasa wa manufaa ya kinchi. Zipo taarifa ambazo nimezifuatilia kwa mbali. Nimekuja kuambiwa kwamba uwanja ule utatumika kwa ajili ya AFCON.
Okay.
Ni moja kati ya viwanja ambavyo vitatumika.
Yes. Kwa hiyo kuanzia siku zijazo, yani this month, kwamba wataondoka JKT watakwenda sehemu nyingine, alafu watu wataanza kufanya ukarabati kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Kwa hiyo mimi Simba kwenye hili naweza nikasema wamefaulu kwa sababu namna pekee ya wao itawasaidia hivi sasa ni lazima wahakikishe wanamtia Yanga pressure kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu mtego wao namba moja ulikuwa tunaenda kucheza na Yanga, wanatuzidi pointi 5, tumfunge Yanga itakuwa tumepunguza gap la ngapi? La pointi itakuwa ni alama 2, lakini wameangalia sisi tumeshindwa, wanatuzidi alama 5. Pressure ni ipi? Twende pale. Na kama unavyojua maisha ya Kurwa na Doto ni maisha ya kitamaduni. Leo Simba kwenda pale, wapo baadhi ya watu watalaumu kwamba Simba ameenda na uchawi. Leo Simba kenda pale, wapo baadhi ya watu wataona kwa nini Yanga sifanyaje isihame kutoka kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nimeelewa Simba, na inawezekana kama Yanga asipokuwa makini, mtego wa Simba uende ukanufaisha kuelekea kwenye uwanja wa KMC.
Tukija kwenye hili twende kuzungumza baada ya taarifa hii kutoka mashabiki wenzako Young Africans. Wamezungumza mengi. Umegusia kidogo hapo masuala ya uchawi, lakini ni kama umeenda kuwagusa imani, mambo haya ya imani ambayo huwa tunazungumza kwa muda mrefu. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamezungumza baada ya hilo tukio. Nataka tumsikilize mmoja hapa alichokisema ili wewe useme nini hiki.
Wanajaribu kutapatapa kuhakikisha Yanga alichukua ile kombe. Wanakuja kufuata nini pale KMC? Wanakuja, mimi siwataki, mimi binafsi yangu sitaki kuwaona, na ikiwezekana, mimi maoni yangu, ikiwezekana twende tukaombe KMC. Sisi ndo wapangaji wa kwanza, sawa? Kama umekuwa mpangaji wa kwanza, una haki
Huyo ni Baraka Yanga.
Huyu ni Baraka amechafukwa baada ya taarifa ya Simba kurejea KMC.
mpangaji mzoefu na haki ya kuchagua mpangaji mpya. Huyu mpangaji simtaki, atanisumbua umeme, atanisumbua maji, atanisumbua usafi. Hatuwataki. Kwa nini waje? Tunaongea na wenye nyumba, kama hawataki tutahama sisi. Sisi tutahama, wale wamekuja kutuharibia pale. Tutaenda kule kwa mavitu, tutaenda.
Hicho ni kidogo tu ambacho umekisikia. Huyu ni Baraka Yanga, shabiki na influencer wa Yanga. Anasema hawataki kwa sababu wao ndio wapangaji wa kwanza,
Anapaswa kutuuliza sisi waandamizi, anapaswa kutusikiliza sisi wakubwa wa hizi kazi.
waandamizi wenyewe.
Yes, wa Young Africans. Ni kijana wetu huyo, tumempokea siku sio nyingi sana, lakini nataka nimkumbushe uwanja wa KMC, mtu wa kwanza kuupanga alikuwa ni Simba Sports Club.
Mtu wa kwanza kupanga.
Ni Simba Sports Club.
Kipindi hicho Young Africans alikuwa Azam Complex.
Lakini nimwambie kama hili analiona ni tatizo, kwa nini yeye alitoka Azam akaja KMC wakati Simba kwa yupo KMC?
Rudia hapo vizuri ili asikilize kwa umakini.
Kama analiona hili ni tatizo, kwa nini Yanga tulitoka Chamazi ambaye ni Azam Complex tukaja KMC wakati KMC ndio alikuwa mpangaji wake namba moja kwa ni nani? Ni Simba.
Alikuwa ni Simba.
Lakini Baraka nimemuelewa sana. Baraka anakuja kuungana na mimi, anaogopa ile pressure.
Amegusia uchawi, masuala ya uchawi hapo.
Nilisema maisha ya Kurwa na Doto ni maisha ya kitamaduni, maisha ya mila na desturi. Kwa hiyo ameondoka kwenye uhalisia wa mpira, amekuja kwenye mila na desturi. Yeye anaamini mpira ni uchawi, na watu wanaoamini mila na nini ni uchawi. Watu wanaoamini uchawi ni watu wanaoishi kwenye mila na desturi. Yaani ukiwa unaishi kwenye utandawazi, huwezi kuamini kuna uchawi. Kwa hiyo nataka nimkumbushe, Yanga ndio alikuwa wa kwanza kutoka Chamazi
Kumfuata Simba.
kumfuata Simba KMC, na Simba kupiga kelele. Na huo mwaka ambao sisi tulicheza kama kiwanja chetu kimoja, mwisho wa msimu Yanga tukawa mabingwa. Aondokane na hizi pressure, aondokane na uoga. Na ndio maana nikamwambia tusikilize sisi wakubwa wa hizi kazi, sisi waandamizi. Vijana walokuja juzi wana shida,
Vijana wamekuja juzi.
wana shida. Yaani leo unataka kuwalazimisha bodi ya ligi, unataka kuwalazimisha Yanga kwamba sisi hatukubali Simba kuja kucheza hapa. Mimi nilifikiria kwa nguvu aliyokuwa nayo Baraka, sababu ni influencer mkubwa na ni mtu ambaye ana access ya kuzungumza na viongozi. Nilifikiria Zile nguvu alizozitumia, nguvu anazozitumia, angeenda kuambia uongozi tunahitaji uwanja wetu.
Nguvu alizozitumia,
angekwenda kupaza sauti kwa viongozi, huu ndio muda wa kuchukua uwanja wetu. Hivi kwa mfano Yanga tungekuwa na uwanja, angezungumza maneno?
Asingezungumza.
Kwa nini akili yake asipeleke kwamba kuwadai uwanja viongozi? Anapaswa kuelewa klabu yetu ina miaka 90, tulipofika tunahitaji kuwa na uwanja. Ana nafasi ya kusema aseme, lakini unaenda kupambania uwanja ambao wewe mwenyewe umepanga. Sasa kuna mwenye nyumba akataka mpangaji mmoja.
Mwenye nyumba anahitaji faida.
Mwenye nyumba anahitaji faida. Yaani leo manispaa ya Kinondoni imkatae Simba wakati anajua kwamba kwa Simba kwenye mechi analipa milioni 10. Wakati anajua kwamba msimu ujao kuna uwezekano mkubwa timu yake mwenye nyumba mwenyewe akaondoka kwenye nyumba. Akaenda kupanga wapi huko vichochoroni. Hakuna mpangaji ambaye mwenye nyumba akapokea mpangaji mmoja. Yeye kwa nguvu aliyokuwa nayo, kwa maslahi ya timu aliyokuwa nayo, anapaswa kupaza sauti kwa viongozi wetu kukamilisha ahadi waliotuahidi kwamba kabla ya kumaliza nitajenga nini? Uwanja.
Lakini hili pia linaenda kukumbusha timu zote hizi mbili kubwa kwenye masuala ya uwanja. Wamekuwa na hizi toka hapa nenda kule, tumeona harakati mbalimbali. Walianza Simba wakaleta mpaka wataalam kwa ajili ya kupima masuala ya uwanja, lakini baadaye ukimya ukatawala. Young Africans pia wamekuja hapo, na leo Ally Kamwe ameligusia hilo kwenye moja ya interview zake ambazo amezungumza. Anasema msimu unaokuja kuna mechi ambazo Young Africans watacheza wakiwa kwenye uwanja wao.
Hiyo ndo nguvu ambayo tunapaswa kuitumia kuwakumbusha viongozi wetu. Tunahitaji uwanja. Bahati mbaya sana mtanange, viongozi wa vilabu vyetu vikubwa Tanzania ni wanasiasa. Na sifa mwanasiasa inajulikana. Sifa mwanasiasa anaweza akakuahidi leo jambo likatimia miaka 50 ijayo. Anaweza akakuahidi leo jambo likawa miaka 10 ijayo. Lakini kama tukiondoka kwenye siasa, Yanga tuwezi kushindwa na KMC manispaa yale. Yaani leo ni aibu eti klabu ya Simba inashindwa na nani? Na Gwambina. Kuna uwanja unaitwa Gwambina Mwanza. Waliujenga wale Alliance na I think Gwambina FC, kulikuwa na timu inaitwa Gwambina FC.
Gwambina FC naipata.
Hivi wale wanaishinda nguvu Simba? Wale wanaishinda nguvu Yanga? Jibu ni hapana, lakini wale wamejiondoa kwenye mambo ya mpira na siasa, wameamua kuishi maisha yao. Kwa hiyo viongozi, deni ambalo wamelibakisha kwa hizi timu si timu kuchukua ligi NBC. Deni ambalo wamelibakisha iwe ni Simba iwe ni Yanga, ni lazima ifikie mwisho wa Yanga kuwa mpangaji, wa Simba kuwa mpangaji kwenye kiwanja. Na tunaweza. Lakini tukiendelea hivi, kuna siku mwenye nyumba atakuja tukataa,
ataamua tusipangishe.
Na bahati mbaya sisi wapangaji hatuna shukrani. Juzi ulibezwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini kuna nyakati pia kuna watu waliubeza uwanja wa Azam Complex kana kwamba sisi tuna vya kwetu na hatuna, hajui pia tutapata lini. Na hii yote inaletwa kwa sababu ya kisiasa. Wakae pembeni kwenye siasa, watujengee uwanja. Msimu ujao kama Yanga kwa platform kubwa tulokuwa nayo, tunapaswa kuwa na uwanja. Hivi kuna siku tutakosa nyumba ya kukaa.
Kuna siku Tutatimliwa.
tutakosa nyumba ya kukaa. Tutatimliwa tu, lazima. Yes, tutakosa nyumba ya kukaa mtanange. Leo mashabiki tunapiga kelele, kocha hafai, kocha hajui. Lakini tunashindwa kusahau kwamba kabla ya kocha tuna deni kubwa la uwanja. Leo tunamkumbusha kiongozi asajili wachezaji wazuri, wachezaji tushawamiliki muda mrefu. Lakini na sisi lakuwa tuna assets kubwa kama ya uwanja. Hivi tunavyoendelea hivi, kuna watu wataondoka madarakani, itabaki kama story, uwanja hatuna.
Kuna ile unasema kiongozi anaahidi ndani ya hii miaka 5 nitaleta uwanja. Lakini miaka 5 inapita inakuwa kimya. Anakuja na story mpya. Hiyo ndio inatesa sana vilabu vyetu hii.
Siasa.
Siasa ndiyo adui namba moja wa mpira wetu. Kuna mwaka uongozi wa Simba ulishawahi kuwachangisha mashabiki wake,
Nakumbuka.
Ikafika bilioni na somethings kwamba tutajenga uwanja, mwisho wa siku wakawekewa fence.
Alikuwa Barbara Gonzalez anasimamia, alikuwa CEO kipindi hicho.
Na tuliamini ni sio msomi, na moja mtu ambaye tuliamini ataleta mabadiliko makubwa ndani ya Simba alikuwa ni Barbara. Sijui naye kilimkuta nini,
Akakaa pembeni.
Ama sijajua wanasiasa walimkataza, sijui, lakini yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza nimeamini kwamba angekuja kufanya mapinduzi makubwa kwenye klabu ya Simba na nchi ya Tanzania kwa Simba kumiliki uwanja. Walichangishwa zaidi ya mabilioni ya pesa, sijui ziko wapi. Na kwa bahati mbaya mashabiki wa Simba sio watu wa kuhoji, wamekaa kimya. Leo hii timu inatolewa hapa inapelekwa Bunju, leo hii timu inapelekwa Meja, leo hii timu inarudishwa KMC, lakini wao ni wanachama, walipaswa kuhoji zile pesa zetu ziko wapi. Viongozi wana mihula. Mihula wa kwanza wanaotengeneza kwa maslahi yao, mihula ya pili ndio tutarajie kuachiwa athari kwenye vilabu. Na sisi toshangaa na sishangai kuona kiongozi akiingia kwenye madaraka akisema kabla mimi sijamaliza muhula wangu mimi nitajengea uwanja. Sishangai sababu mimi najua haya mambo.
Na si ujenge au haujenge?
Umejengwa?
Hujajengwa.
Umejengwa?
Haujajengwa.
Nguvu kubwa itatumika kwenye awamu ya pili kwa sababu hii ndio itakuwa finals. Wao wenyewe mwisho wa siku watahitajika kufanyaje? Kuacha athari kwenye klabu. Watahitajika kukumbukwa. Kwa sababu leo hii huwezi ukamkumbuka mwenyekiti wa Simba, huwezi ukamkumbuka rais wa Yanga kwa sababu kachukua NBC, kwa sababu kachukua CRDB Bank Federation, kwa sababu kachukua Muungano. Haya makombe yote viongozi waliotangulia wameshachukua. Kwa hiyo ili tukukumbuke kama kiongozi, utuachie alama, na sisi kina Dossa tutasema yes, hii ni alama.
Uwanja unatakiwa.
Sio maneno vizuri? Na ndio itakuwa uhalisia na ndio itakuwa ukweli pekee ambao utabaki kwa viongozi. Lakini na mambo mengine, Yanga kashachukua bingwa mara 5 mfululizo, Simba kashachukua mara 5 mfululizo, Simba kachukua mara 4 mfululizo, Yanga kachukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sio kitu kikubwa, sio kitu kigeni. Ugeni wetu hususan mimi ni kuona siku moja rais wa klabu ya Yanga ameondoka kwenye utawala wake katuachia uwanja.
Uwanja. Sawa. Dossa, leo tumelizungumza vizuri au una kingine cha kuongezea kuhusiana na
Twende mbele, twende mbele, uwanja umeshakwisha.
Tumezungumza vizuri. Kuna interview leo amefanya Ally Kamwe, moja kati ya wachezaji wa Young Africans ambao wakubali hata kidogo ni Buba Jamel. Ameulizwa swali Ally Kamwe kuhusiana na performance ya Buba. Kauli ya Ally Kamwe ni hii hapa. Anasema Buba ameanza hata kipindi Aziz Ki anakuja alianza vibaya, lakini baadaye akaja akawa nyota wa Young Africans. Hivyo Buba huenda sasa hivi ameanza vibaya, lakini msimu unaokuja akaamka. Wewe ni unaamini kwamba Buba aendelee kupewa nafasi ndani ya Young Africans hadi msimu unaokuja pia?
Sipingani na kauli ya Ally Kamwe, lakini lazima ukubali mtanange. Buba anahitaji dua, sala na maombi.
Anahitaji
Dua, sala na maombi. Vinginevyo hakuna kitakachobadilika.
Hahitaji muda. Kuna wachezaji wanahitaji muda.
Vinginevyo hakuna kitu atakachobadilika. Amemtolea mfano wa Stephane Aziz. Stephane Aziz Ki anakuja Tanzania, hakuja kwa bahati mbaya. Stephane Aziz Ki ameletwa hapa na Simba kwenye mashindano ya CAF Confederation. Ameletwa hapa akionyesha kiwango bora, yeye akiwa ASEC Mimosas akiwa anacheza na Simba. Lakini historia ya Aziz Ki inafahamika. Huko alipotoka alikuwa ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa. Mimi ili niamini maneno hayo, mimi ili niamini maneno aliyoyasema, hoja alizozitoa, anionyeshe clip ambayo Buba alikuwa anacheza huko, nikasema yes, mimi naweza nikamvumilia.
Hujaziona?
Si tunataka kumpa muda? Sawa, tunampa muda, tuonyeshe klipu. Na tuonyeshe klipu kama ile ya Sawadogo. Unakumbuka klipu ya Sawadogo?
Nazikumbuka. Lakini alifanyiwa scout. Wakaona kwamba huyu mchezaji ana level kubwa ambayo inastahili kuja kucheza Dar es Salaam Young Africans.
Mimi sikatai hilo. Amefanywa scouting, Ameletwa hapa, lakini ukimchukulia mfano kama Stefano Azizi, Aziz Ki ubora wake sisi kwa tunaujua.
Mlimshuhudia.
Aziz Ki tumemuona na hatukumuona tu kwenye TV, tumemuona Benjamin Mkapa. Uwanja ulikuwa na watu zaidi ya 60,000, Simba vs ASEC Mimosas. Azizi tumemuona na Simba wanamjua vizuri, aliwapindua home and away. Kwa hiyo kama tunaamini Buba anahitaji muda, sawa, tupewe klipu
za kuonyesha
ubora wake, tukasema yes, huyu bwana mbona alikuwa anacheza vizuri, ni kweli tumpe muda. Lakini hizi hadisi mi naona kama vile kumkingia kifua tu, lakini ukweli tunajua scouting tulifanya kwa kocha.
Mlifanya.
Kwa nini kocha tumemuondoa na tulifanya scout?
Hajatosha.
Kwa hiyo nikisema Buba hatoshi,
Apewe muda.
Kwa nini kocha tukumpa muda? Mtanange vipi? This is football. Football inaonekana. Mimi ndo mtu wa kwanza kusema Buba kwa namna alivyocheza na Cosmo, licha kufunga goli mbili, ile performance yake haijaniridhisha. Na sitoshangaa kuona msimu ujao Buba tunapeana naye mkono kwa heri.
Bye bye.
Buba. Yaani unaweka benchi Faridi Musa unamwambia Buba akacheze? Unamuondoa Dennis Nkane Buba. Si kukosea heshima mpira huu.
Mchezaji wa kimataifa.
Hivi kuna mchezaji ambaye alitufuta machozi kama Sure Boy?
Babu Kaji.
Tunaenda kucheza mechi hiyo na klabu African hiyo. Sure Boy kapiga pasi katikati ya uwanja, Maela anaweka kwenye kamba na pinduka kamba, tunaenda finali. Lakini Sure Boy pia anazijua ligi yetu vizuri.
Na anawekwa benchi na Buba.
Faridi yule pale. Haya mwalimu basi mpe muda Faridi aonyeshe. Hata kwenye benchi aweke. Anaende kwa mtu mwingine, Buba. Kisa kafunga goli mbili kwenye CRDB Bank Federation.
Na Kosi.
Ah, mimi bwana hapana. Mimi hapana. Watakavyonichukulia wanichukulie, lakini mimi hapana. Ni lazima tupate mchezaji zaidi ya Buba kwa ajili ya kutupeleka sisi kimataifa, kutupeleka mbele zaidi.
Asante DOSSA.
Nikushukuru.